Wasichana tuache wivu, tuache wivu, lakini si wote, ni baadhi tu wale wapumbavu pumbavu, wajinga wajinga. Appreciate mwenzako ambacho anacho, na wewe kama huna basi ni majaliwa yako.
Bwana, msanii wa muziki wa Kitanzania Gigi Money ameendelea kuwa mwiba, ameendelea kuwa moto kwelikweli. Naweza kusema kwamba ameendelea kuwa kero kwa wafuasi na mashabiki wa muziki wa Nandy, kwa sababu amekuwa akizungumza zaidi ya juma moja sasa juu ya Nandy, na anayozungumza si mazuri kusema kweli. Kumsemea mwenzako hadharani hata kama ni mkosaji kweli, sometimes tunasema kwamba tunasitiriana hivi, kama mtu amekosea basi mfuate, lakini Gigi amekuwa tofauti kabisa, na ndivyo alivyo, tunamjua. Kitu ambacho kinamkera siku zote wanachana waziwazi kabisa, huwa hawezi kabisa kubaki nacho moyoni. Mwana bwana, sasa Gigi amekuwa anamsema Nandy kwamba na roho mbaya, amemzibia uzibe fulani kwenye madili mbalimbali. Na wakati nasikiliza pia kipindi cha Wasafi cha Mashamsham cha Dida Shaibu pamoja na Juma Lokole leo mchana mchana, anasema kwamba si yeye tu kumbe aliyomfanyia uzibe kwenye madili kama tunavyojua amekuwa akilalamika, kumbe na wasanii wengine wengi tu ambao wameuzibia madili na wengi ni wa kike. Amezungumza hivyo na ameenda mbali zaidi kuzungumza kwamba hata nafasi ambayo Nandy yuko nayo sasa hivi kwenye muziki inawezekana ni nafasi ambayo Ruby alitakiwa kuwepo. Mwana bwana, Ruby anaimba vizuri, tunamjua, mmoja kati ya wasanii wanaamini maperformer wazuri sana wa kike Tanzania. Ruby anaweza kuongoza listi, lakini Ruby yuko pale licha kwamba ana muziki wake mzuri, lakini kila siku yupo tu pale, haendelei. Gigi sasa amezungumza, amesema kwamba inawezekana Ruby naye pia ametiwa ndele na Nandy ili kusudi nafasi hiyo achukue yeye Nandy, na ndio maana anafanya vizuri sasa hivi. Kati ya wasanii wa kike wote Tanzania ambao wanafanya vizuri, unaweza kumtaja Nandy kama ni mmoja kati ya wasanii hao wanaofanya vizuri sana pale kwenye top. Bwana, sasa Gigi amezungumza wazi wazi kwamba leo hampendi kabisa Nandy. Of course akasema kwamba ndo aliyemsaidia hata kurudisha mahusiano kati yake yeye pamoja na Billnass. Ilikuwa ni kwenye msiba Tabora kule, wanasema hivyo kwamba Billnass alikasirika vitu kama hivyo. Gigi akawa anatumika sasa kumwombea msamaha Nandy, kumwomba arudiane na Billnass. Billnass hadi akakubali, wakawa pamoja. Anasema hivyo na mengine mengi amesema kwamba anayaficha asije kaonekana na roho, I mean anamchafua zaidi, kuonekana ni mbaya na vitu vingine kama hivyo. Mwana bwana, sasa hayo ni ya kwake yeye, sisi hatujui chini ya carpet kuna vitu gani. Lakini kwa upande wa mashabiki ama wananchi wa Instagram kuna pande mbili. Of course nimefuatilia komenti za watu wa Instagram kuona wanamchukulia Gigi kama ni nani, yani maongezi yake dhidi ya Nandy wanayachukulia katika pande gani. Nimeona wanachukulia katika pande mbili. Pande ya kwanza, wengi wanasema kwamba inawezekana Gigi yuko sawa sawa kuzungumza hivyo. Wanaamini kwamba inawezekana Nandy kuna sehemu hayuko sawa, kuna sehemu kweli walikoseana. Kama ni hivyo basi amuombe msamaha yaishe au ajirekebishe. Huu ni upande wa kwanza wa watu, lakini kuna upande wa pili wa watu ambao wanasema kwamba Gigi anatafuta kiki, inawezekana pengine ama namlaumu tu Nandy kwamba alimuibia dili lake bila kujua kwamba Nandy ana uongozi management, ama pengine lile dili inawezekana uongozi ndio ulimfanikishia Nandy. Nandy yeye yupo tu kwa ajili ya kupokea maagizo ya uongozi. Inawezekana hata hakujua kama dili pia lilikuwa ni la Gigi, lakini uongozi wake ulifanya jitihada kusudi msanii wake apate deals, ndio maana akaletewa. Kwa hivyo wengi pia wanasema kwamba Gigi amekosea kwa sababu hajui kwamba inawezekana Nandy yuko na management. Kwa hivyo management ndio inapanga, inamsogezea deals na vitu vingine kama hizo. Lakini kuna upande wa tatu pia watu wengine wanasema kwamba inawezekana Gigi Money anatumiwa na watu, na maoni ya watu yanasema kwamba inawezekana Gigi Money anatumiwa na upande wa WCB kusudi tu Nandy achafuliwe, ashuke kimuziki ili Zuchu apande. Tunajua ukitaja wasanii wawili waliopo kwenye top sasa hivi katika muziki, wasanii wa kike wawili, utamtaja Zuchu, utamtaja Nandy pia. Sisemi hakuna wengine, lakini wawili ambao wanafanya vizuri sana ambao kwa haraka haraka utawafikiria ni Zuchu pamoja na Nandy. Kwa hivyo wengi pia wametoa maoni kwamba inawezekana WCB wanamtumia sana Gigi Money sasa hivi Kuelekea tarehe 18 Julai kusudi aonekane anamchafua Nandy, Nandy ashuke thamani, watu wa focus zaidi kwa Zuchu. Na ndio maana hata kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM kimemuita Gigi kuzungumzia swala hilo. Yani kimemuita, yani watu wanajiuliza inakuwaje kipindi kinakosa vitu vya kuzungumza. Yani wanamuita Gigi azungumze kuhusu kumsema mtu mwingine, msanii mwenzake, kitu ambacho kinapunguza pia hata media kuonekana ni bora, kwa sababu media zinaonyesha zinachochea chuki zaidi kuliko kusolve, kuliko kupromote kazi za watu, zinachochea chuki zaidi. Bana, tuambie we pia umesimama upande gani juu ya Gigi kwa yote ambayo amezungumza. Tuandikie hapo chini komenti yako na vitu vingine kama hizo.